Bwana, siku chache zilizopita Lamine Yamal kutoka Barcelona aliweza kuchukua tuzo usiku wa tuzo Ballon d'Or, na yeye aliweza kuondoka na tuzo ya mchezaji bora chipukizi kwa mwaka 2024, na of course mpaka sasa hivi yuko zake Barcelona, lakini pia anaichezea timu ya taifa ya Hispania, na amekuwa akinukuliwa akisema hadi sasa bado hajui namna gani huko mbele itakavyokuwa. Sasa hii tuzo bwana ameishinda mbele ya watu wengi sana, lakini anaamini pia kuna mshikaji wake, ipo siku ataipata. Of course alikuwa naye huko academy ya Barcelona na anaamini kwamba ataenda kuipata tuzo hiyo. Sasa ukiangalia huko chini nishawahi kutengenezea video ya maisha ya Lamine Yamal, lakini pia wazazi wake walitengana katika umri gani. Kama hukuiona basi nikupe a little feedback. Alivyokuwa tu na miaka kama 3 hivi, wazazi wake walitengana bwana, baba akaenda kulia, mtoto akabaki katikati, mama yupo kule. So sometimes anaenda kwa mama na kuna muda mwingine anaenda kwa baba yake. Sasa baada ya kupata tuzo hii, kwa sababu wazazi wake hawakai wote, basi kila mtu anataka tuzo hii. Baba anataka kukaa na tuzo, lakini pia mama anataka kukaa na tuzo. Sasa hapa kijana wetu haelewi kwamba okay guys, kwa mimi hii tuzo ninampa nani? Ninampa mama, ninampa baba. So hii ni changamoto kubwa sana ambayo anaipitia mshikaji wetu baada ya kupata tuzo. Wazazi wote wanataka kukaa na tuzo yake, pamoja na kwamba ameipata, lakini wote kwa sababu hawako sawa na kila mtu anataka hiyo tuzo ajivunie kwamba mwanangu amepata tuzo fulani bwana. So mwaka 2024 by the way umekuwa mwaka mzuri sana kwa Lamine Yamal. Ameweza kufanya vitu vikubwa sana, lakini pia alimjengea nyumba ya mama yake, alimjengea pia baba yake, lakini pia alimjengea na bibi yake kipenzi chake kabisa. So jenga nyumba tatu za ukweli, anamiliki magari makubwa. So unaweza ukacheki video huko chini. So I don't know, bado haelewi yeye mwenyewe kwamba hii tuzo bwana mimi naipeleka wapi. Lakini vipi ikitokea hii situation, unapeleka wapi tuzo, kwa baba au kwa mama? So ukitaka ujue kwa nini unatakiwa kuchagua upande hapo, basi angalia video ya Lamine Yamal huko chini ya historia, halafu utaelewa kile ambacho kinaelezwa hapa. Usisahau kusubscribe. Chao chao.